Basi mimi nilivyoona vile nikashtuka roho yangu, nikamwangalia yule mwanangu hajambeba mdogo wake. Nikamfuata nikamuuliza, Nezia, mtoto yuko wapi? Akaniambia, mama mdogo, yule mama mliokuwa mmekaa naye pale kwenye mkeka ameniita nimpe mtoto nikamchukulie samaki.
Umesema ni mtoto wa miezi miwili.
Miezi 2 na wiki 2.
Kidogo niende na mtoto akaniita rudi kwanza. Karudi kaniambia leta huyo mtoto ili uwahi kutoka. Nikampa mtoto.
Wakati huo ulikuwa unaenda naye mtoto, si ndio?
Nilikuwa kidogo niende naye akani.
Ni tukio la kusikitisha kidogo na imani pia itakushangaza kidogo baada ya Carrymastory TV kupata simu kutoka kwa muhusika wa tukio hili. Mwaka 2022 umeanza, lakini pia unaanza na matukio ya kila aina yake. Lakini pia leo Carrymastory TV tumefunga safari mpaka maeneo ya Tandale sokoni hapa. Taarifa ni kwamba kama unavyomshuhudia mama huyu ambaye pia niko naye amepoteza mtoto katika mazingira ya kutatanisha. Sasa tumefunga safari kwa ajili ya kupiga naye story na kuzungumza naye kupotea huku kwa mtoto huyu, mtoto wake amepotea katika mazingira yapi. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na tukio zima, atatueleza yeye anaitwa nani na mtoto huyu amepotea katika hali gani. Mimi naitwa Roger, lakini pia nyuma ya kamera niko na Danson. Tunaye mama yetu hapa. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani? Labda pengine Watanzania wanapenda kufahamu jina lako, unaitwa nani na hapa umekuwepo kwa muda gani labda?
Naitwa Rosina Apolinari na hapa nina miezi 11.
Miezi 11.
Ndio.
Na una familia, watoto?
Nina watoto wawili na huyo alopotea ni mtoto wangu wa tatu.
Sawa. Huyo aliyepotea alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 2 na wiki 2.
Kichanga kabisa hicho.
Mtoto mchanga.
Tuambie kabisa exactly, labda mtoto amepotea katika mazingira yapi? Kwa sababu ni kichanga na imani kwa kijaanza kutoka nje, sio?
Nilikuwa nimekaa kibarazani na shona, mimi ni fundi kushona na shona, nimewatandikia mkeka, wamelala watoto wangu wote watatu. Akaja mama mmoja akaniambia, fundi, nina nguo zangu nitaleta unisaidie kuzibana, kuna mtu amenipa mimi, yeye amenizidi unene kidogo. Nikamwambia, we unakaa maeneo haya? Akaniambia mimi sikai maeneo haya, ila maeneo haya nimekuja, kuna rafiki yangu anaitwa Mama Rei. Nikamwambia Mama Rei namjua, ni jirani yetu, ukitoka nyumba hii nyumba ya pili nyumba ya tatu ndo kwake.
Huyo Mama Rei ulikuwa unamjua?
Nikamwambia ndani mle mle kwa Mama Rei kuna fundi cherehani, kama ni rafiki yako kwa nini uzilete kwangu? Akajishtukia yule mama akasema ndani yule fundi wa kwa Mama Rei ana bei sana, bora nizilete kwako. Hapo hapo akawa amejishtukia akasema basi kwa Mama Rei sitomuonyeshia hizo nguo, nitakuja nazo moja kwa moja kwako. Nikamwambia sawa, mimi nipo kikazi zaidi, ukileta kwangu nitashona, ukiamua upeleke kule kule kwa Mama Rei sawa tu utakavyoamua mwenyewe. Akawa amekaa kwenye mkeka hapo huyo mama. Tukaendelea kuongea, mara kaniambia naomba niendelee kukaa kwako hapa, navutavuta muda niende kwa kuhani Musa Kimara Temboni, maana leo anasimama madhabahuni saa 1 usiku. Nikamwambia sawa. Basi hapo hapo akawa ananihadisia historia ya maisha yake, akaniambia dada, usipuuzie maisha yako, mwamini Mungu, uendelee kuomba. Mimi hapa unavyoniona nilifanyiwa ushirikina. Mara akafunua tumbo lake akanionyesha kwamba tumbo lake lilikuwa linamuwasha miaka mingi. Kwa hiyo toka alivyoanza maombi kwenda kwa huyo nanili, kwa Mwamposa anaenda, na huyo wa Temboni Nabii Musa anaenda, mpaka tatizo lake limeisha, yeye alivyokuwa akinielezea. Akanionyesha alikuwa ameshikilia chumvi ya upako, akaniambia hii hapa chumvi ya upako niliitoa kwa Nabii Musa, kama na wewe unahitaji nikugeie, ukiwa na shida unanyunyizia ndani ya chumba chako kila kona, au mwanao kama ana tatizo lolote unamega kidogo unamuwekea mdomoni, anamuonya, anakula. Basi kutokana na vile alivyokuwa akinihadisia historia ya maisha yake, siku 6 nikamwambia na mimi naomba kidogo, akanipa ile chumvi nikaifunga kwenye kanga. Akaniambia ipeleke ndani sasa hivi. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza niendelee kushona hii kaptura ya shule, si unajua tena wanafunzi wanakaribia kufungua. Akasema sawa.
Mara yule mwanangu mchanga akawa ameinuka, alikuwa amelala, nimemtandikia godoro na mkeka hapo. Nikamchukua mwanangu nikamnyonyesha, nimemaliza kumnyonyesha akiwa ameshiba, nikamlaza hapo. Nilivyomlaza mara akalia tena, yule mama akamchukua yule mtoto akaendelea kumbembeleza. Akasema endelea kushona, mimi namshika kwanza na kusaidia kumbembeleza. Nikamwambia haya. Akakaa hapo hapo kwenye mkeka yule mwanangu tena, nikaona naendelea kulia, nikamchukua nikamnyonyesha tena. Baadaye yule mama katoka hapo kaenda pale dukani akanunua keki na soda. Akanunua keki 5. Keki moja akampa mwanangu huyu, akampa na mwanangu wa kiume. Hapa hayupo. Wakaendelea kula. Nikamuuliza mbona unawapa wanangu? Na wewe umesema leo umefunga. Kwa nini usile wewe ili ufungulie? Akasema a, siwezi nikala watoto wakiwa wananiangalia na mimi nyumbani kwangu nina wajukuu kama hawa.
Ni mtu mzima au?
Ni mama mtu mzima. Nikasema sawa. Tukaendelea kuongea, akatokea dada mmoja, tunakaa nyumba moja huku ndani. Akaja akamchukua yule mtoto. Kwanza nilikuwa nimempa mwanangu, mtoto wa dada yangu naishi naye hapa, bado mgeni tu amekuja Jumatano hapa kwangu, ametokea Kigoma. Nikamwambia mchukue mdogo wako niendelee kushona, mbembeleze bembeleze pale. Akatokea dada mmoja ndani humu mtu naishi wote, akamnyang'anya yule mtoto, akamwambia mlaze hapa kwanza, mkimuendekeza huyu mtoto atakuwa anawasumbua akizoea mikono. Nikamwambia sawa. Alipomlaza chini yule mtoto akaendelea kulia. Basi yule dada tunaikaa nyumba moja akamchukua. Alipomchukua kaenda kakaa naye pale, akaendelea kumbembeleza, kweli mtoto akawa amenyamaza. Muda mdogo tena yule mtoto akaendelea kulia, na yule mama akanyanyuka tena kwenye mkeka akaenda kakaa naye pale na yule dada wa ndani humo. Basi akamwambia mlete huyu mtoto na mimi nikusaidie kumbembeleza. Yule dada tunaikaa chumba kimoja, nyumba moja, akampa yule mtoto akamshika. Sasa na mimi nipo hapa naendelea kushona. Ile naangalia kule nikamuona huyo dada hajamshika mtoto wangu, nikamfuata nikamuuliza, Mama Latifa, mwanangu yuko wapi? Mbona ulikuwa umemshika wewe? Akasema yule mama amemnyanyua. Kweli yule mama yupo hapa kanisa dogo hapo, anarudi hivyo, akamrudisha yule mtoto. Alipomrudisha yule mtoto na kiza kilikuwa kishaingia saa 1 hiyo, yule mama kaja kaniaga kaniambia, dada, mimi muda wangu ndio huu wa kwenda kwa kuhani Musa. Kamwambia sawa, maombezi mema. Tukaagana hapo, na mimi nikawa nimeingiza vitu vyangu vyote ndani na wanangu wote nikawaingiza, na huyo mtoto wangu mchanga nikamnyanyua nikamuingiza ndani. Nimeingia ndani kule nikamnyonyesha mtoto wangu, nikamnyonyesha ameshiba, nikamuogesha. Nimemaliza kumuogesha nikaona na usingizi bado naendelea kulia ndani, amesweti joto. Nikambebesha yule dada yake ambaye ndo mtoto wa dada yangu, nikamwambia toka naye nje kwenye upepo, nibaki napika ugali. Akishalala tu mlete nimlaze kitandani. Akasema haya. Basi alivyotoka nje mimi sikujua kama yule mama kumbe hajaondoka. Na wakati kipindi naingiza vitu yeye alikuwa maeneo haya hayupo tena, kashaondoka. Alivyotoka naye nje alimuona amembeba mtoto, akamuita, wewe dada njoo mlete huyo mtoto nimshike mara moja, akanichukulie samaki pale.
Hapa alikuwa anamwambia nani sasa wakati anasema akachukue samaki? Alikuwa anamwambia nani?
Alikuwa anamwambia huyo mwanangu, mtoto wa dada yangu.
Okay. Wakati anakuambia kwamba nataka niende kanisani huko kwa Mwamposa, kwa maana hiyo alikuwa hajaondoka, alikuwa bado yuko mitaa hii, sio?
Alivyoniambia anaondoka kwa kuhani Musa, mpaka anaingiza cherehani ndani, alikuwa ashaondoka kashaniaga.
Okay. Kwa hiyo akarudi tena.
Na maana alivyorudi mimi sikujua kama amerudi kwa sababu kashaniaga ameondoka. Alipompa yule mtoto akamwambia akanichukulie samaki pale. Na yule mtoto hakusita, akamshusha yule mtoto akamkabidhi yule mama. Akamshika kaenda pale kwenye samaki. Kwenye samaki akamwambia nimetumwa samaki na mama mmoja ameacha hela hapa. Akamwambia mbona hamna mama yoyote alioacha hela ya samaki hapa? Hebu rudi kwanza kamuulize. Ile anarudi anamwangalia, alikuwa amemuita, kumbe amekaa chini ya mti ule pale. Amemuita, anamwangalia huku na huku ili amwambie mbona hujaacha hela kule. Yule mama hakuonekana, ila kuna baadhi ya watu walimuona akitelemka na amembeba mtoto huku bondeni. Sasa kipindi hicho mi bado nipo ndani, sijui chochote kinachoendelea huku nje, maana naendelea kupika. Nikachukua hela nitoke dukani, ndani nilikuwa nimeishiwa unga, nije nikanunue unga dukani. Ile nafika hapo tu nikakuta watu wamekusanyika wengi hapo, wanaulizana mtoto yuko wapi, alombeba mtoto kakimbilia wapi.
Basi mimi nilivyoona vile nikashtuka roho yangu, nikamwangalia yule mwanangu hajambeba mdogo wake. Nikamfuata nikamuuliza, Nezia, mtoto yuko wapi? Akaniambia, mama mdogo, yule mama mliokuwa mmekaa naye pale kwenye mkeka ameniita nimpe mtoto nikamchukulie samaki. Sasa narudi namwangalia hapa simuoni. Basi alivyosema hivyo, wengine wakawa wamekimbia huku, wengine huku, wanamtafuta huyo mama haonekani. Mimi nikatoka hapo nikakimbia nikaenda kwa Mama Lei. Nikamuuliza Mama Lei, kuna ndugu yako alikuja hapa mchana akasema wewe ni ndugu yake, ameondoka na mwanangu mpaka saa hizi simuoni. Mama Lei alinijibu kwamba yule pale sio ndugu yangu, ila alikuja hapa mchana akaniomba aende chooni, tumbo linamsumbua, amekuja kwangu kweli mara mbili. Sasa aliposikia wananitaja jina Mama Lei, kwa sababu huyo Mama Lei anakingisha maji. Aliposikia wanamuita Mama Lei, labda ndo amekalili jina langu Mama Lei. Kasema sawa. Akamtaja alikuwa ashamtaja tena mwingine anaitwa wanamuita Mama Bonge mpika uji. Tukateremka kwa huyo Mama Bonge hapo bondeni tukamuuliza. Akasema mimi sio ndugu yangu, pia na mimi mchana nitaka kuibiwa mwanangu. Majibu tuliopewa huko kwa Mama Bonge. Baadaye nikarudi nikakimbia tena mara ya pili kwa Mama Lei. Akasema majibu aliyonipa ndo yale yale, yule simfahamu, ni ndugu, ni mpita njia tu, alikuja kuniomba ajisaidie.
Ni utaratibu wake kwamba anaweza kaenda kwenye nyumba ya mtu akataka kupata msaada kwa kujisaidia. Kule kwa Mama Rei alisema hivyo hivyo, na huyo kwa Mama Bonge akasema hivyo hivyo, sio?
Ndio. Baada ya hapo ndo tukaongozana tukakimbia na majirani zangu tukaenda kituo cha polisi Tandale hapo. Tandale kule tumetoa maelezo, wakatuambia nendeni kituo kikubwa Mburahati. Tumeenda kule Mburahati, tumefika kule tumewaelezea. Hapo ishakuwa usiku saa 6. Basi tulivyomaliza kuwaelezea, wakaniandikia arabi, kaja nayo wakatuingiza kwenye gari lao, tukafika mpaka hapa. Wakatuingiza ndani, wakamuita na huyo mtoto aliokuwa amembeba mdogo wake, wakamuuliza vizuri huyo mama alikuwaje, akawaelezea. Alivyowaambia wakamuita na huyo Mama Lei, wakamhoji, kweli yule mama umfahamu? Mama Lei majibu yake ndo yale yale, yule simfahamu, ni mpita njia. Ndo mpaka sasa mwanangu bado hajapatikana.
Kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo siku ile amekuja hapa ukaanza kumshonea nguo, ni mtu ambaye haujawahi kumuona hata mara moja, au uliwahi kumuona mara kadhaa?
Yaani hata hizo nguo sikuwahi kumshonea, alikuja tu kutoa taarifa kwamba nina nguo zangu 6. Ni kubwa, huyo alonipa hizo nguo yeye ni mnene kunishinda mimi, ila nitazileta. Nilivyomwambia hivyo, alivyoniambia hivyo, akaniahidi kwamba nitazileta. Nikamwambia sawa, wewe zilete. Ndo akaniomba aendelee kukaa kwenye mkeka avute vute, muda ukifika aende kwa kuhani Musa huko Kimara Temboni. Ndio.
Katika kumbukumbu zako za haraka haraka, labda pengine unakumbuka huyo mama alikuwa ni amevalia nguo za namna gani, labda na rangi yake ni yukoje, mweupe, mweusi, ni mfupi ama mrefu?
Yaani kwa ufupi sio mfupi na kwa urefu sio mrefu sana, yani ni mrefu wa saizi ya kati tu, alafu ni mweupe, ni mnene. Ila kwa mavazi sikumbuki alikuwa amevaa mavazi ya aina gani. Nakumbuka tu alikuwa ameshikilia pochi dogo dogo tu nyeusi. Ndio.
Kwa kufikiria kwa haraka haraka, samahani pia kwenye hili, labda unahisi nia yake ilikuwa ni nini kufanya kitendo kama hiki?
Kwa kufikiria mimi nahisi kama yeye ndo kama kazi yake, labda alikuwa anamuinda mwanangu tangia muda mrefu.
Sawa. Na imani pia Watanzania wataiona interview ama mahojiano haya, labda kwa mtu ambaye labda anaweza akamuona hata mazingira yoyote ile, taarifa anazitoa vipi?
Taarifa, atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilichoko karibu naye, au apige simu namba 0717 12 86 85.
Umesema ni mtoto wa miezi miwili.
Miezi 2 na wiki 2.
Huyu ni mtoto ambaye pia inasemekana alikuwa amembeba mtoto yule akiwa naye akicheza naye, lakini pia aliombwa yule mtoto na huyu mama ambaye pia amemuiba mtoto huyo. Naye mtoto huyo atatueleza ilikuwa kwaje naye kwa upande wake mpaka akamkabidhi mtoto huyo kwa mama huyo ambaye pia inasemekana akamuiba mtoto huyo. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Nezea Leonard.
Ezea, tuambie kabisa hivi yule mama alikuombaje yule mtoto, ilikuwa kwaje? Yani tusimulie vizuri.
Nilikuwa pale akaniita, we mdada njoo nikwambie. Nilipoenda akaniambia, akanichukulia pale samaki. Nimeacha hela. Kidogo niende na mtoto akaniita, rudi kwanza. Karudi kaniambia, leta huyo mtoto ili uwahi kutoka. Nikampa mtoto.
Wakati huo ulikuwa unaenda naye mtoto, si ndio?
Nilikuwa kidogo niende naye, akaniita, leta huyo mtoto. Nikamleta, akamchukua, kasema hela nimeshampa. Nikaenda pale tukauliza, akasema hakuna mtu ambaye amenipa hela. Akatuambia mwenye samaki, rudi mmuulize vizuri, au mwambie aje mwenyewe. Ndio tukaja tukarudi, yule mama kumwangalia kuna huku, tunamkosa, tunauliza ambao wamekaa kwenye hilo kicho kibaraza, tunamkosa, tunashuka pale kwa chini tunawauliza, ndio tukamkosa yule mama.
Yule mama uliwahi kumuona mara ya kwanza?
Sikumjua, alikuwa amevaa kama gauni.
Unaona rangi gani?
Ilikuwa imechanganya changanya maua ambaye anataka kuwa kama mekundu.
Wakati anakuagiza alikupa shilingi ngapi?
Akaniambia mwenye samaki amempa hela muda ambao umepita kidogo.
Kwa hiyo alikwambia nenda pale nimeshalipia pesa ya samaki, alikuwa hakukupa pesa, si ndio?
Ndio. Sasa ndio tukaenda tukakosa, ndio tukarudi hatumuoni. Ndio mtoto tangia hapo amepotea. Sasa hajaonekana tena.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Na imani pia umemsikia mama yetu amezungumza namna ambavyo pia mwanaye amempoteza katika mazingira ya kutatanisha. Na kama we ni mmoja kati ya watu ambao pia unaweza ukapata taarifa hizi, unaweza ukatoa taarifa kituo cha polisi kilichopo karibu na wewe, lakini pia unaweza ukapiga simu nambari hizo ambazo amezitaja muda sio mrefu. Hii ni Carrymastory TV na asante sana kwa ajili ya kuifuatilia hii exclusive ambayo tumepiga na mama huyu maeneo haya ya Tandale shule. Mimi naitwa Roger, asante sana behind the camera Danson TK.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.